Namna nikiachana taarifa hiyo, viongozi waliochaguliwa kutoka kaunti ya Kakamega maeneo ya Navakholo wanatakiwa kuungana na kuweka kando siasa na kumfanyia kazi mwananchi aliyemchagua. Dan Dunde na mengi zaidi.
Wakizungumza katika mkutano ulioleta pamoja wazee, akina mama, viongozi wa utawala pamoja na vijana kuzungumzia mipango ya kushughulikia hali ya maendeleo eneo hilo katika shule ya Ebutenje, wadi hiyo ya Shikomari, Esumeya na Shinoi. Wakazi hao wakiongozwa na Geoffrey Adobe wamesema kuwa eneo hilo lina changamoto si haba.
Maoni ambayo imetoka hapa, kuna mama wanalia maji haimo, iwapo gavana alisema maji itakuwa mlangoni. Kuna mambo ambayo mama wamelia kwamba hospitalini hapana madawa, barabara mbaya kama bridge hapa Wanalichira imevunjika, mvua wakati imekuwa ya El Nino watu walikuwa wanahofia sana, barabara hazipitiki, ziko hali mbovu. Cha kusikitiza, kuna mama alikufa hapa, mfanyabiashara, alipoitana usiku watu walimwambia tungoje ifike asubuhi, na asubuhi alipofikia hospitali daktari wakasema angelifika mapema angeweza kunusurika. So mambo kama haya tunapoiangalia, viongozi wetu hawatupi mwelekeo mzuri wa kufanya eneo letu liweze kunawiri katika nyanja zote. Na katika mambo haya tunaenda kuandika kwa area MCA, tunaenda kutuma delegate kwa member of parliament, na iwapo itashindikana, they will not respond, tutachukua hatua hii ya kuandika kwa spika wa bunge, bunge la taifa, ya kwamba mbunge wetu aje atusikize.
Amesema kuwa changamoto hizi zinatokana na viongozi haswa mwakilishi wadi na pamoja na mbunge kutofanya kazi kwa ushirikiano na kuwataka kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuhudumia mwananchi aliyewachagua kupata nafasi walizomo sasa.
Area yetu imebaki nyuma sana kwa sababu jambo la kwanza, kunayo mfutano kati ya area MCA pamoja na governor, area MCA pamoja na member of parliament. Tunapata area hii haiwezi ikapata chochote. Hii ni wakati, ni ombi letu kama jamii ya kwamba siasa tuweke kando, ni wakati mshikamane mikono, maana siasa imekwisha isha. Sasa ni wakati wa kazi. Yeyote ambaye kwa ofisini ulichaguliwa, waliokupigia na wasiokupigia wote ni watu wako, inabidi uwatumikie pasipo mapendeleo na pasipokuwa na mirengo ya kisiasa.
Wazee wakisema kuwa wataendelea kuweka pamoja jamii hiyo ili kuhakikisha kuwa sauti yao inasikika.
Tena kama wazee wa area hii tunataka tuunganishe vijana, tuunganishe wakina mama, sote tuwe pamoja.
Pia naipenda kushukuru watu wa TV kuja kutuweka katika mwangaza ili kule nje kujulikana kwamba kuna nini, kuna shida katika mahali fulani. Na ningeomba mbunge wetu Mheshimiwa Emmanuel Wangwe afanye kitu inaitwa equitability katika distribution of development powers, asiegemee upande moja, because ukizaa mtoto kilema na uzae mzuri, wote ni watoto wako. Shukrani.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.